Beautiful moment nyingine tena tunakutana hapa SNS, tunafahamu kama inaitwa Chris Favors. And of course tunaendelea kukukaribisha kwenye studio zetu mpya kabisa hapa SNS. Tushazoea kukutana tukifanyia ma interviews huko mtaani na nini, lakini right now tunashukuru Mungu kwamba tuko katika studio yetu mpya. And I got Tommy Flavour in the building.
Yes.
Kwaje mzee?
Shwari sana kama kawa.
Kama kaa eh? Karibu sana kwanza SNS mzazi.
Nashukuru sana. Mara pili.
Yeah, mara ya pili, yeah, mara ya pili, yeah.
Yeah.
Safi. Mara ya pili kwa sababu ulikuja na Ommy Dimpoz juzi na ilikuwa poa sana by the way.
Yeah, sure.
Alright?
Yeah.
Safi. Niambie kwanza mambo yamekaaje?
Mambo yamekaa poa, namshukuru Mungu.
Mimi hatujaonana ujue ni kama kuna mwaka fulani umekatika hapo katikati.
Safari safari nini nini. Tukawa tunaonana tu YouTube.
Yeah, for real. Kweli.
Yeah, sure.
Na uko busy sana kwa sababu mimi nakuona mara nyingi sana, pengine tunaona wewe nakuona uko Kenya sana.
Yeah.
Route za Kenya zimekuwa nyingi sana mzee.
Tunashukuru Mungu, tafuta ugali tu.
Yeah.
Yeah.
Deals nini lakini mambo mengine yanaendelea Kenya.
Yeah, mambo mengine yanaendelea, tunashukuru Mungu.
Uliniambia kwamba ushapata kibebe huko Kenya. Vipi imekuwaje? Eh?
Yes, tuliongea pending mzee baba.
All right, I take kwenda viral sio?
Yeah.
Okay, sawa.
Amna, lakini utani tu.
Oh yeah.
Jamani utanifukuzia.
It's okay, so poa. Ni fresh lakini.
Yeah, sure.
Tunasema Kenya ni ndugu zetu. So it's good kama tutakuwa tunavuka boda nini.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Yeah, kweli kutengeneza ukoo mwingine kule si mbaya.
Au sio?
Yeah.
Niambie kwanza Kenya huko vipi? Mambo yameendaje mzee?
Nashukuru Mungu. Mambo yanaenda vizuri. Tunashukuru pia Bongo Flava yetu kuona inafika mbali.
Yeah.
Cause nimepata exposure nyingi sana kwenye masuala ya uandishi, masuala pia ya kazi zangu binafsi.
Yeah.
So hiyo inatuonesha kwamba na mimi ni msanii ambaye nachipukia Tanzania. Kwa hiyo inatupa dira kuonesha kwamba muziki wetu unakubalika kwa kiasi kikubwa kutoka katika nchi za jirani, nchi za ndugu zetu.
Kweli. Na nimeona umepata ubalozi Coke Studio kupitia zile ni headphones ama earphones.
Yeah, za Pace.
Ilikuwaje hizi?
Pace nilikuwa balozi wa Pace since kabla sijaanza kwenda Kenya. Yule CEO wa J Blessing mwenye Pace alikuja huku Bongo, so nilipata bahati ya kukutana naye na akawa amevutiwa na kipaji changu pamoja na kazi nilizofanya, so akasema angewish niwe balozi, so tukafanya hizo makubaliano na kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa balozi wa Pace toka kabla sijaenda Kenya.
Okay. Oh.
Yeah, so nilipofika Kenya nilikuwa tu nafanya majukumu ya kampuni ya Pace.
Okay. Safi, inaonekana sasa hivi una kidogo umepata fan base Kenya kwa sababu nimeona umefanya media tour na baadhi ya Wakenya wengi sana wamekuwa kama wanakuelewa na nini, umeona.
Yeah, sure. Yeah, kweli.
Kitu poa. Nimeona vile vile una hang sana na Avril.
Yeah, Avril, yeah, sure. Avril, yeah, ni washikaji.
Ni washikaji.
Unajua nilivyokuwa kule ni kuna kazi nilifanya ya Avril inaitwa In Love.
Yeah.
Nilifanya chini ya LOS ambayo ilikuwa ni kampuni tulianzisha mimi na J Blessing wa Kenya.
Okay.
So pamoja na Saint P, producer kule ambao alitengeneza hiyo In Love ya uandishi.
Yeah.
So ilikuwa ni project yetu ya kwanza tulifanya na Avril, na nashukuru Mungu ilipokelewa vizuri sana na ilifanya vizuri. So hiyo ndo ilikuwa sababu kubwa niko karibu pia na Avril.
Okay.
Lakini pia Avril pia ni balozi wa Pace pia.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah, Coke Studio, kupitia Coke Studio.
Yeah, yeye pamoja na Khaligraph.
Yeah.
Yeah, wote ni balozi wa Pace.
Umemtaja Khaligraph, nimeona umefanya wimbo wako Ready ambao unaitwa Ready na Khaligraph. Of course ni wimbo mkali sana, hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana.
Mimi bwana Tommy ni mtu ambaye waga nilishakwambia kwamba mimi ni shabiki yako.
Yeah.
Nakubali sana uwezo wako.
Sure.
Tangia nimekusikia kwa Vanessa na kwenye wimbo ambao ameshirikiana na Maua Sama vile vile ulifanya kitu fulani kikubwa sana, lakini vile vile kwenye Do It wimbo wako wa kwanza na alifanya poa sana.
Yeah. Nashukuru sana.
Na finally tena nimekuja kusikia kwenye nyimbo zingine, lakini Ready tena ambayo umefanya na Khaligraph.
Yeah.
Hii ni kweli kwaje? Kwa sababu unafahamu kwamba Khaligraph ni msanii mkubwa sana nchini Kenya. Kumpata sio jambo rahisi ukizingatia na wewe ndo msanii ambaye Tanzania pengine tunakufahamu sana, lakini Kenya ni unaenda kule kutanua muziki wako ni unakuwa unaelewa bado mdogo. Ilikuwaje na urahisi kumpata Khaligraph?
Khaligraph nilimpata kupitia connection ya Pace ya pamoja na hizi kazi ambazo nilikuwa nimefanya zilimshawishi ye binafsi pamoja na J Blessing.
Yeah.
Nashukuru pia alifanya hiyo connection ikafanikiwa na management yangu, so kila kitu kilienda perfect.
Yeah.
Yeah, lakini urahisi zaidi ilitokea urahisi zaidi kwa sababu ye anafanya kazi na Pace, kwa hiyo ikawa ni rahisi ya ku hook naye.
Okay.
Say noma sana by the way. Kafanya mle na nadhani kakutendea haki kwa kile alichokifanya.
Yeah, kabisa kabisa, nashukuru. Unajua Khaligraph ni msanii katika top 10 rappers wa Africa.
Yeah.
Yeah, yumo. So nashukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa.
Okay.
Ni kitu kikubwa kwenye mziki wangu. Kwa hiyo napaswa kushukuru.
Sawa, nafahamu Tommy vile vile mbali na kuimba wewe ni mwandishi mzuri sana. Ushaandika nyimbo nyingi anje na tracks kibao sana huko nyuma.
Yeah, sure.
Hebu niambie pengine kuna nyimbo ambazo umeandika hivi karibuni hatuzifahamu na zimetoka pengine zinafanya vizuri.
I think sasa hivi kwa sababu nilikuwa kwanza nilikuwa nasafiri sana, na kingine nilikuwa na concentrate na mziki wangu zaidi. Kwa hiyo hata zile nafasi za kwa kufanya kazi za uandishi zilikuwa si nyingi, lakini kwa nyimbo ambayo nimebahatika kufanya na Ommy Dimpoz ni nyimbo mpya You're the Best ambayo nimeshiriki kwenye kuproduce beat pamoja na songwriting.
Okay. Bwana hongera sana. You are the best by the way, ni wimbo mkali na tunaona unafanya vizuri.
Nashukuru sana.
Ommy najua pengine ilikuwa rahisi kukuamini kwa sababu mnafanya naye kazi au ilikuwaje?
Yeah. Unajua kuna kazi nyingi zipo nimefanya na Ommy, zingine hazijatoka.
Kwa sababu kwenye Yanje najua umepita kwenye Yanje pale na nini.
Yeah. So sijaanza kumshawishi kwa beat hii. Kuna beat zingine nilifanya ambazo project zangu binafsi mi mwenyewe na nimeimba mwenyewe.
Like uliproduce beats wewe mwenyewe. Oh yeah.
So yeye mwenyewe toka kabla hajasikia You're the Best alishajua kama ninasema kwenye industry ndio nilikuwa bado sijaachia kazi yangu mwenyewe nilofanya mwenyewe beat na kuandika mwenyewe au ya kumfanyia mtu. So nafikiri Ommy ndo ilikuwa nyimbo ya kwanza, lakini yeye mwenyewe ananiamini kwenye beats na kuandika pia.
Yeah. Yeah, of course mimi sishangai kwa sababu una roles muda mwingi sana uko na Ommy Dimpoz, ni kama mshikaji brother na nini vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, sure.
Of course ina make sense.
Yeah.
Hebu niambie kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye industry na ni wakubwa sana. Hujafanya nao kazi like kuandikia na vitu kama vingine hivyo ama kuimba nao. Ni yupi pengine una wish siku moja kuona anaimba wimbo ambao umeandikwa na wewe?
Alikiba.
Ali. Kwa nini?
Napenda. I think kuna chemistry kati ya mimi na yeye.
Okay.
Yeah, maybe siku nikija kufanya kitu na I think atafanya, yani atafanya ukubwa zaidi.
Yeah.
Yeah, kwenye kitu ambacho mimi na yeye tutafanya.
Okay, na by the way Alikiba ni kama familia kwa sababu mnakutana sana ya Rockstar nini ya.
Yeah, ni kama familia wote, Rockstar ni familia. Yeah.
Yeah. Kitu poa sana. Kuna nyimbo zingine ambazo zimetoka mwaka 2019 kwa sababu tunazungumza sasa hivi ni mwezi huu wa 4 tunaelekea, si ndio?
Yeah.
Wimbo gani labda unaonaga ukiusikiliza unasema yes, hapa kwenye uandishi waliumiza sana?
You're the best.
Ukitoa You Are The Best. Unajua utanitajia You Are The Best kwa sababu ni wimbo ambao tayari wewe ushashiriki kwenye production na nini. Hebu nje na You Are The Best ni wimbo gani mwingine?
Wimbo mwingine
Yeah. Kwa sababu kuna nyimbo nyingi ambazo zinafanya vizuri sana na ni kali sana.
kwa sasa hivi au kwa mwaka, toka mwaka uanze?
Kuna kwa mwaka huu.
Toka mwaka uanze.
Na of course kuna nyimbo ambazo nazungumza nyimbo ambazo sasa hivi zinachezwa sana, ziko on top yani. Nyimbo nyingi sana ambazo zinachezwa sasa hivi. Upi pengine ukiusikiliza unaonaga yes, hapa kwenye uandishi ilikuwa ni 10 over 10.
I say kwa kufikiria zipo nyimbo nyingi zimetoka, nyimbo nyingi nzuri.
Yeah.
Kwa hivi kwa haraka haraka kusema, kwa sababu mimi nakubali nyimbo nyingi sana zinazotoka za wasanii wenzangu.
Yeah.
Sasa nikisema nianze kufuatilia hii na hii na hii, inakuwa ni ngumu, but nyimbo zipo nyingi ambazo naweza nikasema nyimbo nyingi ambazo zipo na nazi appreciate.
Yeah. Okay.
Yeah. Ziko zingine ziko ndani ya bongo pengine sijazifikiria, zingine lakini ni za nje ambazo sikuwahi yani nakubali uandishi wake, lakini maybe wabongo wengine hawazifahamu, lakini zina uandishi mzuri.
Okay. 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 Umesema unatamani kumwandikia Ali. Wimbo gani pengine wa Ali unaosikiliza sana? Wimbo ambao mkali sana kwako. Najua anafanya hit song nyingi sana.
Yeah. Kuna ule Mark Morgan, I don't know.
Oh. Mark Muga. Ndio jina lake, ndio hivyo hivyo.
Is it Mark Morgan or what?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Au ni kuna ile nilimkuta kinung'unika dunia, that something like that.
Oh. Okay. Yeah.
Yeah. So hiyo.
Yeah, na nyimbo fulani za zamani sana, yeah.
Yani hizo nazikubali sana.
Yeah. Okay. Safi, ni kitu poa sana.
Yani haichuji masikioni, kila ukisikiliza unaona mpya kwenye masikio yako.
So yeah. Okay.
Yeah.
So guys, nazungumza na Tommy Flavour. Unafahamu huyu ni msanii kutokea hapa 255 Tanzania, lakini naweza kusema ni miongoni mwa talent chache sana ambazo always nasema tumebarikiwa kuwa nazo. Mtu mwenye uwezo wa kuproduce, kuandika na kuimba sio kitu kidogo, na kwenye sehemu zote hizo ana fit. Umeona kabisa You Are The Best ya Ommy Dimpoz, Nafikiri ni wimbo ambao pengine hata wewe unaushabikia sana, na nimepita kwenye baadhi ya comments juzi niliandaa habari hapa SNS ilikuwa inahusiana na nyimbo ambazo zimetoka mwezi huu wa tatu, nikaona watu wengi sana wakikubali You Are The Best. So mzee, hongera sana kwa hilo, na hongera kwa Ommy Dimpoz pia.
Nashukuru sana. Kweli kabisa, ametendea haki.
Au sio? Umefanya kazi na Didre. Ilikuwaje hii, na kwa sababu najua ni Nigeria yule.
D-Dre ni kwa sababu ya lebo ya HS. Kuna rafiki yetu anaitwa Idris ambaye ni Nigeria, ametokea Lagos, lakini kuna hiyo lebo yao iko HS ambayo hilo ni kama tawi jingine wamelianzisha East Africa, na nia yao ni kukuza Afropop lakini kwa fusion tofauti ya la Bongo Flava.
Yeah. Okay.
So kwa kule Nigeria hiyo management ni walikuwa wanafanya kazi na Shantizo pia, yeah, lakini wameileta hiyo tawi huku East Africa.
Okay.
So msanii wa kwanza ambaye mimi nilibahatika kufanya nao kazi, na kazi ya kwanza ndio ilikuwa hiyo na D-Dre Duet.
Okay.
Yeah.
Safi mzee, unazidi kujitanua sana mzee.
Yeah, nashukuru sana.
Na nimeona uko busy sana kwa sababu wasanii wa ndani umefanya nao kazi sana, labda watu wanaweza kawa hawajui, lakini pengine kazi za nje ndio naona zinakuwa kubwa sasa hivi. Umeona Khaligraph imekuwa ni kubwa, lakini Didre unafahamu ni sio mtu mdogo, naelewa zile.
Yeah, kweli kweli kweli.
Yeah, pengine kuna collab zingine ambazo ziko chini ya carpet hatujazijua na ni za watu wa nje ya Tanzania.
Zipo. Kuna collab na kama Shantizo, kuna collab na Chicane.
Oh, Shiken.
Yeah.
I say one of the best group, yani unajua zile.
Yeah, nimeshafanya nao.
Nakubali sana by the way.
Tumefanya collab na nyingine pia na brother pia Omi, yeah.
Omi. Hey, bwana, sisi I can't wait to kusikia hiyo track kwa sababu naamini kutoka kuna unyama sana humo ndani.
So wategemee kitu kikubwa sana. Yeah, sure.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So and nyingine nisingependa kuzisema kwa sababu yeah, exclusive, lakini hizo ndo baadhi ambazo hizo na uhakika very soon tutazitoa.
Aha, nataka ziwe exclusive. Yeah. Okay. Safi. Bwana, anaitwa Tommy Flavour, pengine unadhani wewe ni shabiki yake na ushamsikia. Tulifungua show ya Misele hapa wote. Kwa hiyo tuna historia, we got history man.
Yeah.
Unajua zile. Mimi na Tommy na SNS, Tommy ana historia na of course inaweza kaa hii ndio interview yako ya kwanza kupanda kufanyika hapa kwenye studio zetu mpya za SNS.
Yeah, sure. Yeah, kweli. Yeah. Yeah, sure.
Yeah, so mzee una historia kubwa sana na SNS.
Yeah, nashukuru sana na mi nasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Ni kitu poa. Yeah.
Kama hivi tunaona neema, tunaona matunda, na hii ni mojawapo ya njia pia ya kusupport muziki wetu wa ndani wa Bongo Flava, kwa sababu tunavyopata platform kama hizi na sisi ndo tunapata platform za kujitangaza na platform za kukuza muziki wetu wa ndani.
That's right. Yeah. Okay.
So mi naweza nikasema ni hatua na nasema tunashukuru kwa hilo.
Safi. Sasa plani zikoje?
Yeah.
Tumeshaona ameshatoka na Khaligraph nini? Kuna plani za ku tracks zingine ambazo ukiacha hizo ambazo sema ziko tayari chini ya carpet na nini hazijatujua zinatoka lini.
Plani
So tuambie plani zikoje kwa mwaka huu 2019.
Okay, plani kazi kubwa, kwa sababu mimi nimekaa napataga changamoto kubwa ya wakati naandaa kazi, hususan kwenye masuala ya visual na nini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ananisimamia, na hata kama niwacheleweshe mashabiki kazi, lakini na uhakika natoa. Kama ukiona kazi ya Ready featuring Khaligraph, video yake plus audio plus everything plus collab yenyewe, kwamba ni kitu kikubwa.
Yeah.
So bado tunaendelea kupambana na bado nia yetu ni kufikisha mziki wa Tanzania mbali. So tunaomba mashabiki zetu waendelee kutusupport na waendelee kutupa nguvu na kututia nguvu kwenye hizi kazi zetu ili tufike mbali zaidi.
Yeah.
So nafikiri hilo ndio jambo la msingi zaidi.
Okay.
Yeah.
Safi. Kama bado hujaitazama Ready ya kwake Tommy Flavour na Khaligraph kutokea 254 nchini Kenya, make sure unaenda kufanya hivyo YouTube, unatumia Tommy Flavour hivyo.
Yeah, Tommy Flavour na YouTube, Instagram, Facebook pia natumia Tommy Flavour.
Yeah.
Pia nina zawadi yao, of course niliachia kuna wimbo unaitwa Nishazama huko YouTube.
Oh yeah. Okay. Nimesikiliza ile kali sana by the way.
Yeah.
Na ni audio.
Thank you so much. Yeah, ni audio tu for, ilikuwa ni for Valentine, lakini video yake pia ipo.
Yeah. Okay. Haijatoka.
Nimeshoot tayari. Yeah, so anytime naweza kuiachia.
Na ilikuwa nikuulize kwa sababu nimeona ni wimbo fulani ambao ni mkali ila hauna video.
Yeah, unajua kama zawadi hapo unashangaa, yeah.
Yeah.
So hivyo. Kwa hiyo tumesha shoot na video, so anytime naweza kuachia.
Okay.
Oh yeah.
Yeah.
So get ready kwa hiyo Nishazama video.
Yeah.
And of course na mimi kitakuwa ni kitu poa. Hujai niangusha mzee katika kazi zako kwenye videos na audio, waga always uko unafanya vitu ambavyo viko on point.
Yeah, sure. Kabisa.
Bwana, asante sana kwa kuwa na wewe. Asante sana kwa time yako mzee.
Nashukuru sana. Bless sana na naomba Watanzania waendelee kututia nguvu, kututia support.
Yeah.
Wanaweza wakanitafuta Instagram natumia Tommy Flavour, YouTube Tommy Flavour. Wakacheck kazi yangu pale YouTube na kazi zangu zingine hata zilizopita nyuma, na vile vile wasikose kusubscribe, pia wasikose kunifollow kwenye platform zingine.
Yeah. Yeah. Okay. Sawa, make sure unafanya hivyo, and of course hii ni kwa ajili ya kushow love na kusupport talent zetu ambazo tunazo hapa Bongo. Tusipozitunza hizi basi hakuna mwingine tena kututunzia, au vipi?
Yeah, sure.
Bwana Tommy, asante sana, mimi nashukuru sana kuwa na wewe siku ya leo.
Bless sana.
You already know mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Tommy Flavour ambaye alitembelea hapa SNS kwenye hapa ni headquarters au sio, kwenye studio zetu. So see you next time guys. Ciao. Nataka imbe.
Kama ungelikuwa salio, ningekujaza on my phone. Upendo nijaze kwa kilo, nitosheke nawe my love. Kama ungelikuwa salio, ningekujaza on my phone. Upendo nijaze kwa kilo, yeah. Yeah, it's your favorite boy Tommy Flavour, na unaangalia SNS. Hala, usikose kusubscribe na kuwatch interview zao na vipindi vyao bomba.